Basi tunamtukuza tena Mungu kwa siku nyingine tena, siku ya 16, tukiwa tunaendelea na maombi yetu ya mfungo wa siku 21. Mungu ni mwema, ametusaidia tena katika jina la Yesu. Leo tutaenda kuomba kwa habari ya bara la Amerika ya Kusini. Lina wastani wa watu wasiopungua milioni 40, milioni 100. Lina watu wasiopungua wastani wa milioni 430. Hii sawa na 5% ya watu wote duniani. Kwenye kile kitabu cha Maombolezo 5:7, kitabu cha Maombolezo mlango wa 5:7, Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako nasi. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako na sisi tumeyachukua maovu yao. Maombolezo 5:7 anasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako na sisi tumeyachukua maovu yao. Nataka twende mbele za Mungu sasa. Tutaenda mbele za Mungu, tutatubu na kuungama. Tutatubu na kuungama. Tutatubu na kuungama. Na baada ya hapo basi tutazidi kuendelea na maombi yetu. Nataka twende mbele za Mungu, tutubu na kuungama kwa chochote ambacho kiliendelea katika bara hili la Amerika ya Kusini. Maana Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako na sisi tumeyachukua maovu yao. Nataka uende mbele za Mungu useme, e Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tunaomba warehemu na kusamehe uovu waliobebeshwa bara hili la Amerika ya Kusini na baba zao na kuwafutia madeni yote yenye kuwaathiri wakazi wa bara hili katika jina la Yesu. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu awasamee. Nenda mbele za Mungu, tubu na kuungama kwa habari ya bara la Amerika, namna yoyote ya uovu wowote ambao ulikuwa umefanyika na kizazi hicho kilichopita, hata ikapelekea hasira ya Mungu ikawaka kwa habari ya bara hili. Nenda mbele za Mungu, tubu na kuungama kwa habari ya bara la Amerika. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru na kukutukuza Bwana. Tunasema asante kwa uaminifu wako, asante kwa neema yako tena Mungu, asante kwa uaminifu wako Jehova. Tunalimidi na kulitukuza jina lako, tunasema asante Mungu. Baba, asante kwa siku nyingine tena ambayo Mungu Baba umetusaidia Bwana kuwa nayo. Kwa hiyo sisi kama kanisa Bwana tunakutukuza na kulimidi jina lako. Tunasema asante Bwana. Baba, asante hata kwa ajili ya bara hili la Amerika Mungu. Tunakushukuru Bwana. Asante na kwa ajili ya chochote kile ambacho Baba kinaendelea kwenye bara hili la Amerika ya Kusini. Tunasema asante Mungu. Baba, asante katika jina la Yesu. Baba, asante Bwana. Baba, tunakutukuza kwa ajili ya bara la Amerika ya Kusini. Tunasema asante Mungu. Baba, asante katika jina la Yesu. Baba, asante katika jina la Yesu. Maana tunajua Bwana Mungu, Baba, bara hili Mungu, Baba ni la kwako. Kwa hiyo sisi tunakubariki na kukuinua. Asante kwa ajili ya wakazi wa Amerika ya Kusini. Tunakushukuru Bwana. Baba, wewe ni Mungu ambaye Baba unaturehemu maelfu kwa maelfu wazipendao na kuzishika amri zako. Tazama Bwana, umesema kwenye kile kitabu cha Maombolezo 5:7, Mungu umesema baba zetu walitenda dhambi hata hawako na sisi tukayachukua maovu yao. Kwa hiyo Mungu, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako tena Mfalme. Baba, tunatubu na kuungama Baba kwa ajili ya bara hili la Amerika Kusini. Tunaomba Bwana msamaha Bwana kwa chochote kile ambacho Mungu kilifanyika Bwana Baba kinyume na mapenzi yako. Baba, tunaomba msamaha Baba, tunaomba ulirehemu bara hili Bwana. Baba, ukalisamee Bwana, achilia damu yako Yesu Baba ikamiminike katika jina la Yesu katikati ya bara hili Bwana. Damu yako Yesu, damu yako Yesu Baba na ishuke, Baba na ishuke, Baba na ishuke katika bara la Amerika Kusini. Damu yako Yesu na ishuke Bwana. Baba ukalitakase, Baba ukalisafishe. Turehemu Mungu Baba, turehemu Baba, lirehemu, lirehemu Mungu, maana Bwana Baba ni sisi Mungu Baba tuliokukosea, tunaomba msamaha Bwana kwa bara la Amerika Kusini. Tusamehe Bwana Baba, tusamehe Baba, tunaomba rehema zako, achilia damu yako Yesu, damu yako Yesu ishuke katika jina la Yesu Baba, na damu yako imiminike katikati ya bara hili Bwana Baba, imiminike Baba, imiminike katikati Amerika Kusini. Damu yako Yesu, damu yako Yesu imiminike Bwana. Baba, isafishe uovu wote Mungu katika jina la Yesu. Damu yako Yesu Baba uturehemu, Baba ulirehemu bara hili Jehova, Baba ulirehemu bara hili Mungu mtakatifu. Baba tunaungama na kutubu Baba kwa ajili ya uovu, dhambi na makosa na uasi Mungu ambao umefanyika katika bara hili la Amerika Kusini Baba, na kumpa shetani uhalali wa kutawala na kulitesa bara hili. Mungu tunaomba msamaha, achilia damu yako Yesu Baba ishuke katika bara hili la Amerika Kusini Baba, ukalitakase Bwana Mungu, ukalisamee Bwana Baba, ukalisamee Bwana. Tunatubu na kuungama kwa ajili ya makosa Bwana, kwa ajili ya uovu Bwana, kwa ajili ya uasi Bwana ambao Mungu bara hili la Amerika Kusini Baba limekutenda dhambi, hata watu hao Baba wakampa shetani nafasi. Baba tunatubu na kuungama, damu yako Yesu Mungu ishuke katika jina la Yesu. Baba damu yako ishuke kwa wakazi wote wa bara Amerika ya Kusini. Damu yako Yesu Mungu ishuke Baba, na ukatakase na uovu wote na maovu yote Mungu ukatakase Baba, ukawarehemu katika jina la Yesu. Orisheke kaboboshaka. Baba asante Mungu. Baba tunakutukuza. Baba tunakuinua. Maana tunajua ya kwamba Bwana umetakasa bara hili Mungu. Bara Amerika Bwana umetakasa uovu wake. Mungu umelisamehe. Kwa hiyo tunakutukuza tena. Kwenye kile kitabu cha Mika sura ya 5 mstari wa 12, Biblia inasema, nami nitakatalia mbali uchawi usiwe mkononi mwako, wala hutakuwa tena na watu wenye kutabana. Anasema Mika 5:12, anasema nami nitakatalia mbali uchawi usiwe mkononi mwako, wala hutakuwa tena na watu wenye kutabana. Nataka uende mbele za Mungu useme, Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nakatilia mbali uchawi wa tawala za giza na wajumbe wa shetani katika bara hili la Amerika ya Kusini, wenye kusambaza ajenda zao, wakataliwe mbali na kuangamizwa pamoja na uganga na waganga. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, ninakatalia mbali, kama vile ambavyo anasema kwenye Mika, anasema nitakatalia mbali uchawi. Nenda mbele za Mungu, kataa namna yote ya uchawi katika bara hili. Kataa namna yote ya ajenda za kipepo katika bara hili. Kataa namna yote ya ajenda za kusambaza magonjwa ya corona katika bara hili. Nenda mbele za Mungu, kataa ajenda zozote za mwovu shetani. Kataa ajenda zozote za mwovu shetani. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako tena Mungu. Baba, tunasimama Mungu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakataa katika jina la Yesu ajenda zozote za kichawi, ajenda zozote za kiganga, ajenda zozote Mungu Baba zilizosimama kwa habari ya bara hili la Amerika Kusini. Hizo ajenda Mungu za kichawi tunazikatilia mbali katika jina la Yesu. Tunakatilia mbali ajenda za kichawi katika jina la Yesu. Tunakatilia mbali ajenda za kichawi katika jina la Yesu. Ajenda zozote ambazo Mungu zimesimama kinyume na mapenzi yako tunazisambaratisha kwa jina la Yesu. Tunasambaratisha kwa jina la Yesu. Ajenda za kifmason katika bara hili la Amerika Kusini tunazisambaratisha katika jina la Yesu. Tunakataa mipango yoyote ya uchawi, ya uganga katikati ya bara la Amerika Kusini tunazikataa katika jina la Yesu. Nguvu za kipepo, nguvu za kichawi, ajenda za kusambaza magonjwa ya corona tunazikataa kwa jina la Yesu. Tunakatilia mbali viti vya kichawi, tunakatilia mbali viti vya kiganga, tunakatilia mbali viti vyovyote ambavyo vimesimama kwenye bara hili la Amerika Kusini, tunavikatilia katika jina la Yesu. Tunaharibu chochote kile ambacho kimesimama kinyume na ajenda na kalenda ya Mungu, tunakiteketeza, tunakiharibu katika jina la Yesu. Mipango ya usambazaji wa magonjwa ya corona tunaiharibu katika jina la Yesu. Yoyote ambaye amesimama na mipango ya usambazaji wa magonjwa katika bara hili la Amerika Kusini, tunaharibu hizo nguvu, za kipepo tunaziharibu, nguvu za kichawi, ajenda za kiganga tunazisambaratisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ng'oka nguvu za kiganga, ng'oka katika jina la Yesu, ng'oka nguvu za kichawi katika jina la Yesu. Namna yoyote ya usambazaji wa magonjwa ya corona tunayaharibu katika jina la Yesu. Yoyote ambaye anahusika kusambaza magonjwa ya corona kwenye hili bara tunamharibu, tunaharibu nguvu zozote, nguvu zozote za kichawi katika jina la Yesu. Baba tunakutukuza, Baba tunakuinua, tunakutukuza na kukushukuru. Kwenye kile kitabu cha Zaburi sura ya 2 mstari wa 8, Biblia inasema uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa milki yako. Zaburi ya pili, Zaburi, kile kitabu cha Zaburi sura ya 2 ule mstari wa 8, Biblia inasema uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa milki yako. Nataka uende mbele za Mungu useme, Baba, katika jina la Yesu, ufalme wako uje na kuenea kwa ajili ya ukombozi wa bara la Amerika ya Kusini. Nenda mbele za Mungu, omba ufalme wa Mungu ushuke na kuenea kwa habari ya bara la Amerika ya Kusini. Omba ufalme wa Mungu ushuke na kuenea kwa habari ya bara la Amerika ya Kusini. Omba ufalme wa Mungu ukashuke na kuenea kwa habari ya bara la Amerika ya Kusini. Baba, katika jina la Yesu tunakutukuza wewe Mungu mfalme na kukuinua. Baba, ukasema kwenye kile kitabu chako cha Zaburi sura ya 2 ule mstari wa 8, Mungu ukasema uniombe nami nitakupa mataifa. Baba, katika jina la Yesu Mungu tunasimama Baba kwa mamlaka uliyotupatia Bwana, maana ulisema lolote ambalo mtaliomba kwa jina langu hilo Baba litakuwa ni fungu letu. Kwa hiyo Mungu, katika jina la Yesu Baba, ninaomba Bwana ufalme wako ukashuke katika jina la Yesu katikati ya bara la Amerika Kusini. Mungu, ufalme wako na ushuke katika jina la Yesu. Ufalme wako Mungu na ukashuke katika jina la Yesu. Ufalme wako Mungu na ushuke Bwana, ili Bwana uweze kulikomboa bara hili Mungu. Baba, na namna yoyote ya kitu chochote ambacho Baba hakikupi utukufu katika bara hili, Baba tunaomba Mungu ufalme wako ukashuke katika jina la Yesu. Mungu, ufalme wako ukashuke Bwana. Baba, ufalme wako ushuke katika jina la Yesu. Baba, ufalme wako ushuke katika jina la Yesu. Baba, ufalme wako ushuke katika jina la Yesu. Oria baba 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 sheke kabo. Oria no baba baba sheke ria na baba mama. Reka baba mama shende reka baba basha. Reka mama mama sheke kaba baba sha. Oria no baba sheke kaba baba. Baba, ufalme wako Mungu Baba ushuke katikati ya bara la Amerika Kusini. Mungu, ufalme wako ushuke Bwana. Baba, na uendelee kulikomboa bara hili Mungu. Baba, ukalikomboe Bwana. Baba, kutoka kwenye maangamizi ya namna yote, maangamizi ya uchawi Mungu. Baba, ukalikomboe maangamizi Mungu Baba ya magonjwa ya corona. Baba, ukalikomboe. Baba, ufalme wako ushuke Bwana. Watu wengi wakaokoke Jehova. Watu wengi wakakujua wewe Mungu. Watu wengi wakalihimidi jina lako Bwana. Watu wengi wakakutukuza wewe Mungu. Watu wengi wakalicha jina lako Mungu. Baba, kama kuna kitu tunaomba Baba, tunaomba Mungu Baba, ufalme wako ushuke Mungu. Baba, ufalme wako ushuke Bwana. Baba, katikati ya Amerika Kusini. Baba, ufalme wako ukashuke. Oriano robo shekeka. Oriano reka mama masha. Rika baba baba shekeka. Baba, tunakutukuza Mungu. Baba, tunasema asante Bwana. Baba, tunasema asante, maana hakuna namna yote ya viti vya kichawi Mungu ambavyo vitasimama tena katikati ya bara hili. Hakuna namna yote uchawi wote Mungu utakaosimama katika bara hili Bwana. Hakuna mashambulizi ya magonjwa yoyote Baba atakaosimama katika bara hili. Hakuna unajisi wote tena Mungu utakaoingia kwenye bara hili. Kwa hiyo Baba, tunakushukuru Bwana Mungu na kusema asante, maana umelikomboa bara hili Mungu, maana umelikomboa bara hili Mungu, na watu wengi Bwana Baba wanaenda kuokoka. Kwa hiyo tunakutukuza tena. Na sasa Mungu, tunaliweka bara hili Mungu katika madhabahu yako ya dhahabu huko juu mbinguni Mungu, uzidi kuliatamia bara hili, uzidi kuliatamia Bwana, katika jina la Yesu. Oh, tunakutukuza tena Mungu, tunakuinua tena Mfalme.
Rabasaila mataila Na Mungu wetu tunasema asante. Asante kwa sababu umefanya Bwana. Pokea sifa, heshima na utukufu Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tunaendelea na maombi yetu, tunaingia ombi letu la pili. Tunaomba kwa ajili ya mataifa. Tunaenda kuombea mataifa, na mataifa ambayo tutaenda kuombea leo ni Sudan na Syria. Tunao mataifa mawili tena jioni ya leo ambayo ni Sudan na Syria. Tutaenda mbele za Mungu, tutaombea haya mataifa. Neno la Mungu katika kitabu cha Waefeso 1:17 hadi 18. Neno la Mungu linasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wake, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Nenda mbele za Mungu ukiomba. Baba, katika jina la Yesu, achilia roho ya hekima na ya ufunuo ili watu wa mataifa haya ambao ni Syria na Sudan waweze kukujua wewe Mungu na kuona siri zilizofichwa ndani ya neno lako, ili kuigusa mioyo yao wasiookoka waweze kuokoka. Nenda mbele za Mungu ukiomba roho ya hekima na ufunuo ikaachiliwe ndani ya mioyo ya hawa watu ili waweze kumjua Mungu na kuona zile siri ambazo zimefichwa ndani ya neno la Mungu, ili wale ambao wasioweza kuokoka wakaweze kuokoka. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru Bwana kwa maana wewe ni mwema tena siku ya leo. Asante kwa ajili ya uaminifu wako tena Bwana. Tunaliinua na kulitukuza jina lako Mungu wetu, tukisema hakuna aliye kama wewe, ndio Mungu mkuu. Asante kwa ajili ya nafasi nyingine tena ambayo Bwana umetupa hata leo. Baba, tazama tunayo tena mataifa mawili Bwana jioni ya leo ambayo Jehova tunayaleta kwako. Tunaileta kwako Bwana Sudan na Syria Jehova. Baba, tukiomba ukaachilie roho ya hekima na ya ufunuo ili watu wa Syria na Sudan Bwana waweze kukujua wewe Mungu wa kweli, waweze kuona na zile siri ambazo Bwana zimefichwa ndani ya neno lako. Baba yetu, achilia roho ya hekima na ya ufunuo, roho ya hekima na ya ufunuo Bwana katika nchi ya Sudan, roho ya hekima na ya ufunuo Bwana katika nchi ya Syria. Robo saila mantaila bosaila makoria roko shekeri mantaila bosekete robo bobo seketeri makoria rabasaya robo shakatara mantaila boseke roko koshakara mantaila bosaila makoria. Baba, tunakusie Bwana, achilia roho ya hekima na ya ufunuo, achilia roho ya hekima na ufunuo Bwana, ili watu hawa Bwana wakapate kukujua wewe katika jina la Yesu. Bwana, tunaomba jioni ya leo Baba ukaachilie roho ya hekima na ufunuo. Baba, achilia roho ya hekima na ufunuo Bwana, achilia roho ya hekima na ufunuo kwa watu wa Sudani Bwana, achilia roho ya hekima na ufunuo kwa watu wa Syria Jehova. Ori masaila makoria rabasekete rimantaila boseke rimakoria robo bobo bobo seiri masaila bokoria roko shekete rimantaila boseke roko kosaila makoria. Roho ya hekima na ufunuo Bwana, roho ya hekima na ufunuo Bwana, robo bobo bobo shekete manta ramasaya rabasekete. Baba, ili wakaweze kujua zile siri zilizofichwa ndani ya neno lako, ili Bwana wakaweze kuguswa mioyo yao wale ambao Bwana hawajaokoka, Bwana wakaweze kuokoka. Hori masaila makoria rabaseke, roho ya ufunuo Bwana kwenye mioyo yao, roho ya hekima Bwana kwenye mioyo yao. Robo shakata ramantaila boseke makoria hori masira mantaila bokoria, katika jina la Yesu Mungu tunaomba jioni ya leo Bwana, tunakusie Mungu, tunakuita tena ukaachilie roho ya hekima na ya ufunuo katika jina la Yesu. Ori masaila makoria. Jehova, tunakuita juu ya nchi ya Sudani, tunakuita tena Bwana jioni ya leo juu ya nchi ya Syria Bwana, wabatize kwa roho ya hekima na ufunuo Bwana. Baba, wakaweza kujua zile siri nzito na nzuri ambazo Bwana zimefichwa ndani ya neno lako Bwana, ili Mungu akaweze kuokoka wale ambao Bwana wewe hajaokoka. Jehova, tunakuita Bwana jioni ya leo Jehova. Hori masaila makoria rabaseke rimanta robo sheke rimakoria ramantailabo robo saila makoria rabaseke hori sintara makaila boseke rokoko sheketeri makoria. Tunaomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunaomba, kwa jina la Yesu Mungu tunakuomba, kwa jina la Yesu Kristo Jehova tunaomba, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba roho ya hekima na ufunuo. Tunaomba ya Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunaomba roho ya hekima na ufunuo Jehova. Achilia roho ya hekima na ufunuo Bwana katika mataifa haya, katika jina la Yesu Kristo tunakuomba Mungu, maana ulisema tukiomba kwa jina la Yesu Bwana utatupa. Tunaomba kwa jina la Yesu Bwana, achilia roho ya hekima na ya ufunuo. Robo sharamanta ilabokoria horibosika ramanta ilabosekete. Baba, asante. Asante kwa ajili ya roho ya hekima na ufunuo. Asante kwa sababu Bwana wale ambao hawajakujua wewe katika nchi ya Sudan na Syria, asante Bwana maana wanaenda kuokoka. Asante Bwana maana wanaenda kujua zile siri ambazo Bwana zimefichwa ndani ya neno lako. Tunakushukuru Mungu kwa maana umefanya. Pokea sifa, heshima na utukufu Mungu wetu mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen. Tunaenda ombi la pili. Neno la Mungu katika kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Nenda mbele za Mungu ukiomba kwa damu ya Yesu, tunaangusha utawala wa nguvu za uchawi, mila na dini katika nchi hizi za nchi ya Syria na Sudan. Tunaziombea na tunabomoa na kuharibu mitandao yao katika jina la Yesu. Nenda mbele za Mungu ukiangusha utawala wa nguvu za giza, ukiangusha utawala wa kichawi, mila na dini katika hizi nchi. Robo saila mantara sekete rokoko shakara masailabo. Baba, asante tena jioni ya leo. Asante tena kwa ajili ya neno lako Bwana kutoka katika kitabu cha Yeremia 1:10 ya kwamba Bwana umetuweka tena leo juu ya mataifa haya mawili ili kung'oa na kubomoa, ili kuharibu Jehova na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Asante kwa sababu Mungu umetuamini tena jioni ya leo juu ya haya mataifa. Robo shakara mantaila bosekete rokori makaila basaila makoria. Nasi Bwana kwa mamlaka hiyo tunaangusha tawala zote za nguvu za uchawi katika jina la Yesu Kristo. Kila uchawi ambao Bwana umekuwa ukitikisa kwenye hizo nchi tunausambaratisha kwa jina la Yesu. Tunabomoa kabisa kwa jina la Yesu. Kila roho na nguvu za mila tunazitenganisha kwa jina la Yesu Kristo. Tunaharibu kwa jina la Yesu. Kila roho za udini katika nchi hizi tunazibomoa kwa jina la Yesu. Tunaharibu mitandao yote kwa jina la Yesu Kristo. Robo shaka ramantai raboseke rokoko sheke rimantai rabosaka roko saila makore rabaseke robo bobo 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 shekete. Kila roho za umira, matambiko tunabomoa na kusambaratisha kwa jina la Yesu. Tunaharibu kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Robo shaka taramantai rabo robo bobo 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 shekete Rabasaila makoria rabaseke rokoko sheketeri makoria. Tunaangamiza kabisa uchawi usitajwe tena kwenye hizi nchi. Rabasaila makoria, na mila na udini visisikike kabisa katika hizi nchi katika jina la Yesu. Tunazitupa kuzimu kwa jina la Yesu, zisipate kuwepo tena hizi roho katika haya mataifa kwa jina la Yesu Kristo. Na tunaziombea hizi nchi Bwana zikajawe na nguvu na utukufu wako Bwana. Baba, uwepo wako ukazizunguke hizi nchi kwa jina la Yesu. Robo saila makoria rabasekete hori makaira mantaira boseke roko shakara mantaira bosa robo bobo bobo sheketeri makoria rabasaila makaintaya rabasaira boko santa rebo shakari mantaira boseke. Baba, asante, asante Bwana, maana hakuna uchawi, hakuna udini, hakuna mila zitakazosikika tena katika haya mataifa. Baba, tunakushukuru kwa maana Mungu, oh, hata leo umetenda tena juu ya haya mataifa mawili Bwana. Tunakutukuza Mungu wetu mwaminifu. Pokea sifa, heshima na utukufu Bwana. Robo saila makoria ramantaila boka hori makantaila bosekete.
Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Heri basaila makoria. Tunaingia tena ombi la tatu. Tunaingia tena ombi la tatu. Nenda mbele za Mungu. Robo saila makaila manta. Neno la Mungu katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume 4 mstari wa 30. Neno la Mungu linasema, ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Nenda mbele za Mungu ukimsihi Baba, ukisema, Baba, nyosha mkono wako wa ishara na miujiza kwa kuwatumia watumishi wako wote ambao umewatuma katika mataifa haya, katika hili taifa la Sudan na Syria. Baba, nyoshe mkono wake wa ishara na miujiza kuwatumia watumishi wa Mungu ili waweze kuvuta wengi kwa Yesu. Wengi wakaweza kuvutwa kutokana na hizi ishara, miujiza na maajabu ambazo Mungu atakuwa anawatumia watumishi wa Mungu kutoka nchi ya Sudan na Syria. Na watu watakapokuwa wakiona hayo, wengi wakaguswa mioyo yao na wakavutwe wengi kuja kwa Yesu. Reba saila makoria ntaila boseke. Baba, katika jina la Yesu tunakuja tena mbele zako Mungu wetu mtakatifu. Tunakuabudu tena jioni ya leo. Tunakutukuza Bwana wetu na Mungu wetu. Baba, tunakusifu kwa maana wewe ni Mungu. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Tazama, tunakuja mbele zako tena Bwana jioni ya leo. Baba, tukikusihi ee Mungu, unyoshe mkono wako wa ishara na miujiza Bwana, kwa kuwatumia watumishi wako Bwana ambao umewapanda katika nchi ya Sudan na Syria. Baba, ukawatumia kwa ishara na miujiza. Hori masaila makore rabaseke roko kosaila mantara bosaya, ili waweze kuvuta wengi kuja kwa Yesu. Rabakaila mantaila boseke teri bosaka robo baba baba sheke teri makoria. Baba, nyosha mkono wako Baba, mkono wako uponyaji, mkono wako wenye nguvu Baba, nyosha Bwana, ukawatumia watumishi wako Mungu ambao umewapanda katika haya mataifa Baba, ukawatumia kwa ishara, miujiza na maajabu. Robo saila makaintari bosaila manka roko shekere mantaila bosekete, katika jina la Yesu Kristo. Raba kaimantaila boseke, nyosha mkono wako Bwana, nyosha mkono wako Bwana wa ishara, miujiza na maajabu. Nyosha mkono wako Mungu. Robo saila makoria na basekete roko kosekete makoria. Baba, ukatumie kwa ishara kubwa na maajabu Baba, ukawatumie Jehova, ili watu haya mataifa watakapokuwa wakiona haya Bwana, wakaweza kuvutwa wengi kuja kwa Yesu, wakaweza kuguswa mioyo yao. Robo shaka raba taila makoria robo baba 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 shekete roko rimantaila bosekete rebosaya. Ishara, miujiza na maajabu Bwana ambazo Bwana zitavuna wengi. Robo kaila mantaila bosekete robo baba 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 shaka ramantaila bo roko raba baba baba shekere manta robo baba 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 sheke. Katika jina la Yesu, nyosha mkono wako Bwana uponyaji, nyosha mkono wako Bwana unaofufua, nyosha mkono wako Bwana. Hori makaira mantara bosaira makoria robo saila makasanta boseke roko koshaka ramantailabo robo bobo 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 shekete. Ishara, miujiza Bwana na maajabu vikasikike ndani ya hizi nchi katika jina la Yesu. Robo saila mantara boseke roko koshakata rakaya rabasayanta romo shekete rebosaka roko koshekete ramakaila bosekete. Baba, sante rebosaila manta. Baba, tunakushukuru Baba, pokea sifa Baba, pokea heshima Baba, tunakutukuza tena jioni ya leo kwa maana umefanya tena juu ya mataifa Bwana. Asante kwa sababu Bwana ishara, Miujiza na maajabu vitatikisa hizi nchi Bwana, na watu wengi Bwana wataokoka Bwana kupitia hayo ambayo Bwana utakuwa ukiyafanya kwenye hizo nchi. Watu wengi Bwana watavutwa na kuja kwako. Tunakutukuza Bwana kwa maana umefanya. Pokea sifa, heshima na utukufu Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Tutaenda kuingia ombi letu la tatu katika siku ya leo. Tutaenda kuongoza maombi juu ya taifa letu la Tanzania. Na ombi letu la kwanza, tunaenda kumwomba Mungu, tunaenda kutubu mbele zake juu ya dhambi na uovu ambao ulifanywa na wale viongozi waliopita juu ya taifa letu. Tutaenda kutubu juu ya hayo maovu ambayo wameyafanya, ili Bwana akapate kuweza kwenda kuturehemu na kututoa katika ule mkono wa uonevu na zile roho za kucheleweshwa kama taifa. Neno la Mungu katika kitabu cha Nehemia mlango wa 13 mstari wa 26 anasema, Je, Suleiman mwana wa Daudi hakufanya dhambi kwa kutenda hayo? Lakini katika mataifa mengi patakuwa na mfalme mwingine mfano wake. Tena alipendwa na Mungu wake, naye Mungu akamfanya mfalme juu ya Israel. Walakini wanawake wageni walimkosesha hata yeye. Basi na sisi tutaenda kutubu juu ya wale miungu ambao miungu ya kigeni, hizo madhabahu ambazo zilisimamishwa na viongozi waliopita. Tutaenda kutubu juu ya hayo maovu ili Bwana akapate kuweza kutuondolea mkono wa hasira juu yetu, juu ya taifa letu, na kila roho ambayo ilikuwa ikituchelewesha ikapate kuweza kutokomea juu ya taifa letu la Tanzania. Baba, katika Nazareth aliye hai, tunakutukuza tena Baba kwa wema wako, tunasema asante tena Bwana kwa ajili ya nafasi hii nyingine tena. Wewe Bwana ambaye ulitupenda kabla misingi ya ulimwengu huu kuiweka, tunasema asante Bwana, maana ni kwa neema na upendo wako mkuu uliweza kutuchagua Bwana, hata kutusogeza tena mbele zako na kutuita kwa majina yetu Bwana. Nasi jioni hii ya leo Baba tunasema asante kwa neema ambayo umeachilia juu ya taifa letu. Asante kwa neema ambayo iko juu ya kanisa letu e Bwana. Asante kwa ajili ya nafasi hii ya pekee kwamba tumeweza kukusanyika kwa jina lako na kuombea taifa letu na kutubu na kuungama. Baba, tunajua kuna wale waliotutangulia kama viongozi katika awamu za nyuma zilizopita. Baba, tunawaleta na kuwasogeza mbele zako katika jioni ya leo. Tunatubu na kuungama kwa yale maovu ambayo yamefanyika kutokana na mikono yao e Bwana. Baba, tunasogea mbele omba damu ya Yesu Kristo, utakaso wa damu ukashuke ukatujilie kama taifa kwa jina la Yesu Kristo. Tunanyunyiza damu ya Yesu katika eneo lote la nchi yetu e Bwana, katika kila eneo la nchi hii e Bwana, tunamimina damu ya Yesu. Tunatubu na kuungama juu ya ile miungu ambayo ilisimamishwa katika nchi yetu e Bwana. Tunatubu na kuungama, tunatengua hiyo miungu yao kwa damu ya mwana kondoo, na kila sadaka e Bwana walizosimamisha, walizozitoa ili kuweza kusimamisha hizo madhabahu zao, tunatengua e Bwana kwa damu ya Yesu. Tunatengua kwa damu ya Yesu, tunabatilisha kwa damu ya Yesu. Raba hikayarabose telebaika zaprahanderebose telebaikayarabahanderebosika. Baba, wewe wapendezwa na toba, na hata tukikaa kimya Baba, tukisema ya kwamba hatuna maovu mbele zako, hakika Baba tutaendelea kukaa katika huo utumwa, tutaendelea kukaa katika hayo maonevu. Lakini Baba, tumetambua maovu yaliyofanyika na yaliyotendeka na wale viongozi waliotangulia e Bwana, nasi tunakuja mbele zako Tukisimama pahali ambapo pamebomoka Bwana juu ya taifa letu, tukitubu na kuungama katikati ya ghadhabu Bwana, tunaomba rehema zako ukakumbuke rehema e Bwana, ili zile roho za kucheleweshwa, ili kule kuonewa kukaondoke juu ya taifa letu, kukatokomee juu ya taifa letu kwa jina la Yesu Kristo. Ripo hika yarabazata yarabaika shaka yarabasete libro hika yarabahande rebo saka yarabasita libro hika yabahande shata yakayarabosete telebaika librosa hikaya bahande rebo sata yakayama lapro hikaya rabahande rebosete. Baba, we plead by the blood of Jesus that you may sanctify us, that you may purify us, O Lord. Ripo ya kayarabasa tayakayama. Tunazamisha taifa letu damuni mwa Yesu Kristo. Ile miungu ambayo ilisimamishwa, e Bwana, tunatubu na kuungama, e Bwana. Rata ya kayarabose teikayabahani. Tunasimama kwa niaba ya taifa letu. Maana Baba ulisema wewe wamtafuta huyo mmoja atakayesimama kwa niaba ya. Nasi kama kanisa tunaungana jioni ya leo, e Bwana. Ropo hikayarabasata ya kayama. Tukitubu na kuungama juu ya hayo maovu yaliyotendeka hata yakasababisha mkono wako wa hasira juu ya taifa letu. Baba, tunasimama pahali palipobomoka tukiomba katikati ya yote haya, e Bwana, ukakumbuke rehema zako, maana wewe ni Mungu wa neema na ni Mungu ambaye ni pendo. Zaka yarabosete hikaya bahande. Tunaliitia jina lako jioni ya leo, tunaitia damu ya Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu ikashuke juu ya taifa letu, ikashuke juu ya hao viongozi, e Bwana, ukaturehemu, ukatutakase. Rata ikayarabosete ikayabahande. Baba, tunasema asante, maana sio kwa juhudi zetu wala sio kwa kazi zetu wala sio kwa nguvu zetu, ni neema ulioachilia juu yetu, e Bwana. Ni ule upatanisho wa kumwagika kwa agano la damu ya Yesu kutusogeza tena karibu nawe. Ndio huo tunaotumainia hata jioni ya leo, tukiomba upatanisho kati ya taifa letu pamoja nawe Mungu wetu, Mungu uliye hai, Mungu wa Abraham, Mungu wa Isaac. Zata ikayarabaseteleba. Tunasema asante, maana ni hiyo neema ndiyo inatenda kazi juu yetu, maana ndiyo hiyo neema inayoleta upatanisho, wala sio kwamba sisi ni watakatifu sana, wala sio kwamba sisi ndiyo taifa teule Bwana kwamba ulilipenda sana, ila ni ile neema ulioimwaga juu ya mataifa yote. Nasi tunasema asante. Nasi Bwana tunafarijika kwa hiyo neema, nasi tunafurahia hiyo neema, nasi tunasema asante. Libarikiwe jina lako e Bwana. Asante kwa ukarimu wako na wema wako. Heshima, utukufu tunarudisha kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, yeye aliyeyawezesha yote haya, katika jina la Yesu, amen. Basi tunaenda kuomba ombi letu la pili. Tunaenda kuombea nchi ya Tanzania ili mwaka huu Mungu aweze kutuepusha na majanga, balaa na ajali na uharibifu wa aina yoyote ile. Tutaenda kumwomba Mungu akapate kuweza kuepusha taifa letu la Tanzania dhidi ya majanga, balaa, ajali na kila aina ya uharibifu juu yetu. Neno la Mungu katika kitabu cha Isaya 60:18, neno la Mungu linasema, jeuri haitasikiwa tena katika nchi yako, ukiwa na uharibifu hazitakuwa mipakani mwako, bali utaziita kuta zako wokovu na malango yako sifa. Neno la Mungu linatuambia malango yetu yatageuka na kuitwa sifa, na kuta zetu, mipaka yetu itakuwa ni wokovu. Tukamuombe Mungu kwa kuwa hiyo mipaka yetu, hizo kuta zetu zinageuka kuwa wokovu.
Yeyote yule atakayeingia katika territory yetu, wokovu ukashuke juu yake, na malango yetu haya yakawe sifa mbele za Bwana. Basi tukaombee nchi yetu ikaepushwe na mabalaa yote na majanga pamoja na ajali na kila aina ya uharibifu ambayo Roho anaweza kukufunulia. Tamka ukiweza, ila kila uharibifu unaweza ukataja kwa ujumla wake, ukaharibu na kupangua hizo roho zote zisipate kuweza kufikia taifa letu katika mwaka huu and beyond. Baba, katika jina la Kristo Yesu Bwana, tunafurahia neno lako Bwana, tunapata amani kila tunaposoma neno lako, maana ndipo ambapo tunazidi kukufahamu wewe, mapenzi yako juu yetu. Na hata jioni hii ya leo, Bwana, tazama umesema utageuza malango yetu kuwa sifa, na hata kuta zetu, Bwana, hiyo mipaka yetu itageuka kuwa wokovu. Nasi tunafurahia jambo hili, Bwana, nasi tunakiri jambo hili, Bwana, sawa sawa na neno lako. Sara bausete hikaya rabahadere bosikaya. Baba, malango yetu yanageuzwa kuwa sifa, kuta zetu zinageuka kuwa wokovu. Basi Bwana, kwa kuwa haya yote umeyatenda katikati yetu, katika taifa letu, tunasimama Baba tukiomba mkono wako ukatuepushe dhidi ya majanga, dhidi ya balaa, dhidi ya ajali, dhidi ya kila aina ya uharibifu, Bwana, uharibifu wa magonjwa, uharibifu wa hizo roho za corona, tunakataa na kufunga kwa jina la Yesu Kristo. Kila aina ya uharibifu, Bwana, ambao ulikuwa unanyemelea taifa letu, tunakataa uharibifu huo, uharibifu wa aina yoyote tunafunga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Hizo roho za ajali, kila aina ya balaa, kila aina ya majanga, Baba, kwa kuwa ulitupa mamlaka na uweza sawa sawa na Mathayo 18:18 ya kwamba lolote tutakalolifunga hapa ulimwenguni, hapa Tanzania na mbinguni litakuwa limefungwa, na lolote litakalofunguliwa hapa Tanzania na mbinguni litakuwa limefunguliwa. Bwana, hii mamlaka na uweza umeweka juu yetu kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Nasi Baba tunafurahia, nasi Bwana tunafarijika, tunatumia mamlaka hii, tunatumia uweza huu Bwana kufunga balaa zote, kufunga magonjwa yote, kufunga ajali zote, kufunga kila aina ya majanga, kila aina ya roho za uharibifu tunazifunga sawa sawa na Mathayo 18:18, that whatsoever we bind here on earth, here in Tanzania, will be bound in the heaven. Baba, tunafunga. We bind them all in the name of Jesus. We bind them all in the name of Jesus. Rakayarabosete ikayabasata. Libro ikayarabazataya. Libro ikayarabasata yakayamando. Baba, tunakataa kuishi katika hofu. Tunakataa kuishi katika kurudi kule kuvaa zile barakoa. Tunakataa hizo roho kwa jina la Yesu Kristo. Tunaachilia roho ya uzima, tunaachilia roho ya uzima juu ya taifa hili. Tunakataa kuzika kwa ajali, kwa majanga, kwa uharibifu wowote ule wao, kwa jina la Yesu Kristo. Rata yarabose kereba. Rata ya kayarabosete. Lipro hikayarabozitaya. Rata hika zata yarabosete. Baba, roho zote za uharibifu, roho zote za ajali, hayo malango yaliyo wazi kwa ajili ya hizi roho kuoperate, tunayaamuru yafunge saa hii kwa jina la Yesu Kristo. Hayana uweza, hayana mamlaka, maana mamlaka na uweza umetupa sisi, uliyetufanya kuwa warithi na Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Baba, uliyetustahilisha pale pasipo sisi kustahili, Tuketisha pamoja naye. Nasi tunatumia hii mamlaka, nasi tunatumia huu uweza uliotupa na uliouachilia kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, tukifunga haya malango ya balaa, tukifunga haya malango ya majanga, tukifunga haya malango ya ajali, tukifunga haya malango ya uharibifu kwa jina la Yesu. Hayana nafasi tena, mfalme, hayana nafasi tena, maana uweza na mamlaka ujuu yetu. Pale tu ulipotufanya kuwa co-heirs with you, you justified us, O Lord. Ulitustahilisha pasipo sisi kustahili, Bwana. Nasi tunasema asante kwa neema hiyo. Nasi tunaomba mkono wako wa ulinzi ukaendelee kuwa juu yetu, bawa zako zikaendelee kutufunika Baba, ukaendelee kutuficha kwa mkono wako utendao makuu, kwa jina la Yesu Kristo. Satayarabose kerebahani. Tunafunika kila familia ya mwana wa CRC, kila familia ya raia wa Tanzania, tunaiweka chini ya mkono wako hodari, mkono uwezao kukomboa, mkono uwezao kutuficha. Rata ya kayarabose teikayaba. Baba, tunarudisha sifa, shukrani zote mbele zako, wewe mweza wa yote, maana ni wewe pekee Bwana wastahili, ni wewe pekee Bwana watosha. Rata ikayarabose teleba. Pokea shukrani, pokea utukufu, maana ni wewe Bwana wastahili, ni wewe Bwana wastahili shukrani za vinywa vyetu. Ninajua maneno yetu hayawezi kutosha, lakini pokea, pokea, maana wewe wastahili Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Baba, tunasema tena asante kwa ajili ya nchi yetu nzuri ya Tanzania. Nasi tunajua yale ambayo umekusudia kwa habari ya nchi hii, Baba, anaenda kutokea katika jina la Yesu. Kwa hiyo Mungu, pokea tena sifa na shukrani na heshima, tunakutukuza tena. Basi tunaendelea na maombi yetu, na sasa tunaingia ombi letu la nne. Tunaenda kuombea mwili wa Kristo. Tunaenda kuombea mwili wa Kristo, ombi namba 4. Kwenye kile kitabu cha Zaburi ya 11 mstari wa 3, Biblia inasema kama misingi ikiharibika mwenye yake atafanya nini? Zaburi 11:3, Biblia inasema kama misingi ikiharibika mwenye yake atafanya nini? Nataka uende mbele za Mungu tena ukaseme, Baba, katika jina la Yesu, kwa nyundo ya neno la Mungu na kwa damu ya Yesu, ninabomoa na kujenga upya misingi ya kanisa iliyoweka mipaka ya kuinuka zaidi ya hapa tulipo. Nenda mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu kwanza kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, bomoa namna ya misingi yoyote mibovu ambayo ipo ndani ya kanisa. Ninajua unaijua hiyo misingi mibovu, msingi wote mibovu ambayo ipo ndani ya kanisa. Nenda mbele za Mungu, haribu hiyo misingi, haribu hiyo misingi, msingi wote, misingi yote mibovu ambayo ipo ndani ya kanisa. Ninajua wewe unaitambua na Roho Mtakatifu atakusaidia kuifahamu hiyo misingi. Iharibu kwa nyundo, kwa nyundo ya neno la Mungu. Iharibu, maana Biblia inasema kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Baba, tunakutukuza tena katika jina la Yesu. Tunasema asante, tunalimidi na kulitukuza jina lako Mfalme. Baba asante, Baba asante katika jina la Yesu. Tunakuja mbele zako kama ulivyosema kwenye neno lako Bwana. Baba, kwenye kile kitabu cha Zaburi ya 11, Baba, ule mstari wa 3, Mungu kasema kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Baba, nasi tunasimama katika jina la Yesu, katika misingi yoyote ambayo Baba imesimama katika kanisa, misingi mibovu Bwana, Misingi ya utawala mbovu, misingi Bwana ya udhalimu, misingi ambayo ya kipepo, misingi ya kishetani, misingi Mungu ambayo Baba haileti utukufu ndani ya kanisa lako. Hiyo misingi kwa mamlaka ya jina la Yesu, Mungu tunaiharibu katika jina la Yesu. Tunaharibu hiyo misingi kwa jina la Yesu. Tunaharibu hiyo misingi kwa jina la Yesu. Misingi mibovu ambayo ipo ndani ya kanisa, Baba tunaiharibu katika jina la Yesu. Tunaiharibu katika jina la Yesu. Misingi ambayo ipo katika kanisa la Tanzania, Baba hiyo misingi tunaiharibu. Misingi ya udhalimu Mungu, misingi ambayo imesimama kinyume na mapenzi yako, misingi ambayo Jehova Baba inaonekana kama ni katika utukufu wako, lakini ukweli ni kwamba Mungu ipo kinyume na utukufu wako. Baba hiyo misingi kwa mamlaka ya jina la Yesu tunaiharibu katika jina la Yesu. Ng'oka kwa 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 jina la Yesu. Misingi ya udhalimu, ng'oka kwa jina la Yesu. Misingi ya fitina katikati ya kanisa la Tanzania, ng'oka kwa jina la Yesu. Misingi ya uongozi mbaya, ng'oka kwa jina la Yesu. Misingi ya kutafuta vyao, ng'oka katika jina la Yesu. Ng'oka katika jina la Yesu. Ng'oka katika jina la Yesu. Ng'oka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ng'oka. Tunasambaratisha namna misingi yote, misingi yote ambayo imesimama ndani ya kanisa la Tanzania, misingi ambayo imesimama ndani ya kanisa la Tanzania tunaisambaratisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Misingi ya uharibifu katikati ya kanisa tunaisambaratisha kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Misingi ya uharibifu, misingi ya uharibifu tunaisambaratisha kwa jina la Yesu. Misingi ya tamaa, misingi ya uharibifu tunaisambaratisha katika jina la Yesu. Mungu, misingi ya udhalimu, misingi ya unafiki, misingi ya majungu, misingi ya umbea, misingi yote Mungu ambayo haipi kanisa utukufu, Baba tunaisambaratisha katika jina la Yesu. Misingi ambayo Bwana kwa kanisa lako la Tanzania, Baba, ile misingi ambayo Baba tunaiona sisi ni bora zaidi ya makanisa mengine, hiyo misingi tunaiharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Misingi ya unafiki ndani ya kanisa, misingi ya uharibifu, misingi yote, misingi yote tunaiteketeza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Haribika kwa jina la Yesu, haribika kwa jina la Yesu. Misingi yote mibaya katikati ya kanisa haribika kwa jina la Yesu. Baba, asante Mungu, tunakutukuza Mfalme, tunakuinua Bwana. Nataka uende mbele za Mungu tena. Paza sauti yako, paza sauti yako katikati ya kanisa, paza sauti yako, jenga namna yote ya misingi bora, misingi imara ya kanisa. Jenga hiyo misingi imara. Tamka neno la misingi imara katikati ya kanisa. Tamka neno la misingi imara katikati ya kanisa. Tamka neno la misingi imara katikati ya kanisa. Biblia anasema fumbua sana kinywa chako nami nitakijaza. Biblia anasema fumbua sana kinywa chako nami nitakijaza. Neno lako linaumba. Nataka uumbe tena misingi imara katikati ya kanisa la Tanzania, misingi imara katikati ya kanisa la CRC. Paza sauti yako, umba hiyo misingi. Baba, katika jina la Yesu tunakuja tena mbele zako Bwana, maana ulisema kwa neno lako tufumbue sana, sana vinywa vyetu Mungu, nasi tutavijaza hivyo vinywa. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunasimama mbele zako tena Bwana. Baba, tunaomba Mungu ile misingi imara ya kanisa, misingi ambayo Bwana Baba inalipa utukufu kanisa lako, misingi ambayo Mungu Baba kama ulivyosema kwa neno lako unataka kanisa lisilokuwa na mawaa wala makunyanzi yote. Kwa hiyo Mungu, katika jina la Yesu tunaomba ile misingi, tunaomba ile misingi ya uongozi imara katikati ya kanisa la Tanzania. Tunaomba ile misingi Mungu ya uongozi imara katikati ya kanisa letu, katika jina la Yesu tunaomba Mungu ile misingi, misingi Bwana ya neno lako, misingi Bwana ya neno lako. Oh, reka mama mama, reka boshekeka, reka mama mama, reka baba sheke. Paza sauti yako, omba ile misingi imara, paza sauti yako. Biblia anasema ya kwamba fumbua, fumbua sana kinywa chako nami nitakijaza. Paza sauti yako, mwambie Mungu, ninaomba misingi, ninaomba misingi ya kanisa ya kusoma neno lako. Mwambie Mungu, ninaomba misingi ya kanisa kulitia jina lako. Mwambie Mungu, ninaomba misingi ya upendo katikati ya kanisa. Mwambie Mungu, ninaomba misingi ya utakatifu katikati ya kanisa. Mwambie Mungu, ninaomba misingi ya nidhamu ya maombi katikati ya kanisa. Mwambie Mungu, ninaomba misingi, misingi, misingi ya maombi. Mwambie Mungu, ninaomba misingi ya utakatifu, misingi ya imani katika jina la Yesu. Reka mama, reka basheke, reka mama, reka bashike. Baba tunakushukuru. Baba asante. Kwenye kile kitabu cha Matendo 8:8 Biblia nasema ikawa furaha kubwa katika mji ule. Matendo 8:8 Biblia nasema ikawa furaha kubwa katika mji ule. Nataka uende mbele za Mungu, omba kila kampeni za usambazaji wa Injili Tanzania uweze kupokelewa kwa furaha kubwa na jamii ya Kitanzania na wakazi wake kwa ujumla, kila mahali ambapo Injili itakapopelekwa. Paza sauti yako sasa, omba kila kampeni za usambazaji wa Injili katika kanisa la Tanzania, Watanzania waweze kupokea Injili. Omba Mungu asababishe nchi ya Tanzania katika zile kampeni za usambazaji wa Injili, kanisa la Tanzania, watu wa Tanzania wakapokea hii Injili, wakaipokea hii Injili ili iweze kuwaokoa. Paza sauti yako Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana Mfalme. Baba tunasema asante Baba, asante kwa ajili ya kanisa la Tanzania. Baba tunakushukuru Baba, ndipo sasa Mungu kama ulivyosema Bwana Baba kwenye kitabu cha Matendo Baba sura ya 8 ule mstari wa 8 Bwana Mungu kasema ya kwamba ikawa furaha kubwa katika mji ule. Baba tunakuja mbele zako Baba, tunaomba kila kampeni Mungu za usambazaji wa Injili Tanzania Bwana uweze kupokelewa kwa furaha katikati ya umate wa Watanzania, katikati ya jamii ya Watanzania. Baba kampeni zile Baba za Injili zikapokelewe kwa furaha Mungu katikati ya watu wa Tanzania. Baba kampeni zile za Injili Bwana zikapokelewe Bwana kwa shangwe, kwa ndelemo, kwa mikono miwili Bwana katikati ya jamii ya Tanzania. Maana ninajua Bwana Baba jamii ya Tanzania Baba watu wengi hawajakujua wewe, watu wengi bado Bwana hawajaokoka. Kwa hiyo Mungu katika zile kampeni Baba, kampeni za kufikisha Injili Baba, tunaomba Bwana Watanzania wote, jamii ya Tanzania wote Bwana ikaipokea Injili Mungu, ikaipokea Injili kwa furaha Bwana, kwa shangwe Bwana, ili Mungu mtakatifu, ile kweli ambayo Bwana ipo kwenye neno lako Bwana Baba ikajulikane, Baba ikajulikane. Oriando robo sheke maka baba sheke reka mama sheke reka mama shekaka reka mama shekeka reka baba shekeka reka mama sheka reka baba shekeka reka baba shekeka reka mama shekeka riando robo sheke reka mama masha reka sekeka oriande mama reka baba shekeka ori bibi ribibishi rinara mama oriando roro reka ya karama riande riande roro rika sekekaka oriande rera reka darabobo riande reka babasa riando robo moshe reka baba shekeka oriando robo she maka baba shekeka reka mama shekeka. Baba ukasema Bwana Mungu ukasema Bwana Baba ukasema kwenye kile kitabu cha Matendo 8:8 Baba ukasema ikawa furaha Mungu katika mji ule Baba, na iwe furaha Bwana katika kampeni Bwana za Injili Bwana katikati Bwana ya jamii ya Watanzania. Oriana mama oriaka baba reka mama masa reka taya baba rokota ya mama reka baba shekeka oriando robo. Baba tunakushukuru Baba, tunasema asante Mungu. Baba tunakuinua Bwana, asante mtakatifu Baba, asante Jehova Mungu, asante Baba, asante Baba, asante Baba, asante. Paza sauti yako, mwambie Mungu asante kwa habari ya kanisa la Tanzania. Mwambie Mungu asante, maana injili imepokelewa kwa shangwe, injili imepokelewa kwa shangwe. Baba tunakushukuru, tunasema asante Bwana, maana tunajua Bwana misingi ya kanisa Mungu imeimarika. Tunakuinua Bwana, tunakutukuza Bwana, tunalimidi jina lako. Orianda mama reka bashekeka reka mama mashe reka bashekeka oroshikika mama.
Rika ramasekere mashanda ramaseri abakoria rika ramasekere bosaka. Tunalibariki jina lako Mfalme, tunasema asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Nenda sasa mbele za Mungu tunapoenda kuomba kwa ajili ya ombi la kanisa la CRC. Tunaenda kuombea kanisa letu la CRC wakati huu, na nitasoma neno ambalo tutasimama nalo. Nehemia sura ya 1 mstari wa 8, Biblia inasema,
Na kuomba likumbuke neno lile ulilomwamuru Musa mtumishi wako, ukisema, mkikosa nitawatawanya kati ya mataifa, bali mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa katika pande za mwisho wa mbingu, hata hizo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pale nilipopachagua ili kuliweka jina langu hapo. Nenda mbele za Bwana. Hilo ni ombi namba 3 kwenye ombi la kanisa letu. Nenda mbele za Bwana, tubu na kuungama kwa kila kitu ambacho tumefanya kama kanisa la CRC likasababisha kupoteza utukufu wa Mungu. Omba kwa ajili ya moyo wa ibada kwa kila muumini wa CRC. Kila muumini wa CRC moyo wake wa ibada ukafufuliwe. Nenda mbele za Bwana, anza na toba, tubu na kuungama. Kama kuna jambo lolote ambalo limefanyika kinyume cha kusudi la Mungu ambalo lilisababisha kuondoka kwa utukufu wa Mungu, mwambie Mungu, naomba utusamee. Alafu baada ya hapo ombea moyo wa ibada ukarejee kwa kila mwana CRC. Baba, katika jina la Yesu, ninalibariki na kulinua jina lako. Asante kwa ajili ya madhabahu ya CRC ambayo Bwana uliipanda kwa ajili ya kusudi lako katika mahali hapa. Asante kwa ajili ya roho ambazo Mfalme zimeokolewa. Asante kwa ajili ya mioyo ambayo Bwana imebadilishwa. Asante kwa ajili ya fikra na mawazo ambayo Bwana amebadilishwa na kukuelekea wewe. Baba, nakushukuru kwa ajili ya miujiza mbalimbali ambayo Mfalme umeitenda katika maisha ya watoto wako. Lakini tunasogea mbele zako katika madhabahu hii jioni ya leo, Mfalme wa amani. Tunajua ya kwamba Mtakatifu tumekosa katika mengi, hatujafanya kama unavyotaka kwenye maeneo mbalimbali. Nasi tunasogea mbele za kiti chako cha enzi, kiti chako cha rehema, ili Mungu tuweze kupata rehema na neema ya kutusaidia wakati huu. E Bwana, ni wewe peke yako tunayekuhitaji, ni wewe peke yako ambaye tumekukimbilia. Hata siku ya leo Bwana bado tunalitia jina lako, maana ulisema Mfalme Mtakatifu tuombe pasipo kukoma, na ndio maana tunasogea mbele zako e Bwana, tukiendelea Bwana Mtakatifu kusogeza mioyo yetu mbele zako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba uturehemu, tunaomba utusamee e Mfalme, popote ambapo Bwana tulikwenda kinyume cha mapenzi yako Mfalme, hata ikasababisha kupoteza utukufu wako. Baba, ninaomba utusamee. Baba, ninaomba ututakase kila aina ya uovu, kila aina ya dhambi na mizizi yake ambayo Bwana ilipandikizwa au Bwana ilijitokeza katika kanisa hili ikanajisi mioyo yetu, ikasababisha uovu mbele zako. Mungu, tunakuja mbele zako, tunasimama na damu ya Yesu Kristo. Tunaomba Mungu ututakase, tunaomba Mungu tuoshe, tunaomba Mungu utusamee. Nenda mbele za Bwana, endelea kuomba. Damu ya Yesu Kristo inaweza kutakasa kila aina ya uovu, kila aina ya uovu. Mwambie Baba ututakase, mwambie Baba utuoshe na kutusafisha. Yamkini kuna maeneo hatujafanya sawa sawa ikasababisha kuondoka kwa utukufu wako katika maisha yetu kama wana CRC. Mwambie Baba tunarudi kwako. Yamkini uongo ulitamka, yamkini maneno ambayo ni kinyume na kusudi la Mungu juu ya maisha yako, yamkini kuna mambo ulifanya kinyume na mapenzi ya Mungu yakasababisha unajisi na utukufu wa Mungu ukaondoka katika maisha yako. Wewe kama mwana CRC katika kanisa la CRC, hebu nenda mbele za Bwana, omba toba na rehema kwa ajili ya kila muumini, kwa ajili ya kila kiongozi, kwa ajili ya wachungaji. Mwambie Baba atutakase, mwambie Baba atusamee. Nenda mbele za Bwana, usikae kimya wakati huu, maana neno la Mungu linasema tubuni mkarejee, ili zije na nyakati za kuburudishwa. Baba, tunaendelea kuja mbele zako. Wewe ni Mungu wa rehema, unaweza kutusamehe Jehova. Haijalishi dhambi zetu zilikuwa nyekundu kama damu, kupitia damu ya Yesu Kristo zitafanyika kuwa nyeupe kama theluji. Nasi tunakimbilia katika madhabahu yako Mfalme, kama Daudi alivyosema, oh, nitaanguka katika mkono wa Mungu. Nasi tunaangukia katika mkono wako e Bwana. Tunaomba utusamehe e Bwana kila aina ya uovu na dhambi. Tunaomba kupitia damu ya Yesu Kristo. Baba, achilia utakaso, achilia utakaso wa damu ya Yesu, ukatuoshe e Mfalme, ikapita na kutakasa kila kiongozi wa CRC, kila mchungaji, kila muumini wa kanisa la CRC. E Bwana Mungu, ukatuosha na kutuweka sawa mbele zako, ili tunapoendelea Bwana maombi haya kuombea kanisa lako la CRC, maombi haya Bwana yapate kibali mbele zako, maana ni wewe peke yako unaweza kututakasa maisha yetu, maana ni wewe uchunguzae nia za mioyo yetu Bwana. Kila aina ya mfalme ya uovu ambao umepandwa ndani yetu Bwana, ukasababisha uovu, ukasababisha utukufu wako kuondoka ndani yetu kama wana CRC.
Baba, uturehemu na utusamehe. Kama ni dhambi ya majivuno, kama ni mahali popote Bwana yamkini tulichukua utukufu wako, Baba, ninaomba utusamehe na uturehemu katika jina la Yesu Kristo. Popote ambapo Bwana hatukutembea sawa sawa na imani, tunaomba Bwana utusamehe. Popote ambapo Bwana tulilegea na kufanya uzembe katika kukutumikia wewe Jehova, maana umesema amelaaniwa anayefanya kazi yako kwa ulegevu. Baba, ninaomba utusamehe kama wana CRC katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Pale tulipotumia akili zetu badala ya kutegemea Roho wako Mtakatifu, tunaomba Baba utusamehe. Tunaomba Baba utuoshe na kutusafisha kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kuchunguza ndani yetu Bwana, uone kama ziko njia ziletazo majuto ambazo zinasababisha utukufu wako Bwana kuondoka ndani yetu. Maana utukufu wako Bwana ukiondoka, sisi hatufai kitu wala sisi sio chochote. Achilia damu yako e Mfalme wa Wafalme. Achilia damu yako e Bwana wa Bwana. Takasa kila mmoja mmoja katika madhabahu hii. Takasa kila mmoja mmoja ambaye ni mtoto wa madhabahu hii. Takasa kila mmoja mmoja ambaye Jehova ni mtumishi wako katika madhabahu hii, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Na tunaomba e Bwana katika jina la Yesu uweke tena mioyo ya ibada Bwana. Yamkini kuna watu Jehova, mioyo ya ibada, mioyo ya kweli, zile ibada za kweli zimeshaondoka ndani mwao Bwana. Imebaki kama sheria Bwana, ambayo Bwana wanaona ni bora waje katika kanisa siku zile za ibada kama inavyotangazwa. Lakini Bwana, ninakuja mbele zako, ninajua ya kwamba kwako yote yanawezekana Mfalme. Ninainua mioyo ya watoto wako mbele zako, ninakuomba urejeshe mioyo ya ibada, ninaomba urejeshe mioyo ya ibada. Ondoa ile hali ya ukawaida, ondoa ile hali ya mazoea, ondoa ile hali ya kufanya wanavyojisikia. E Bwana, weka mzigo wa moyo wa ibada ndani yao, ili Bwana, kama ulivyosema Jehova, wanaokuabudu halisi watakuabudu katika roho na kweli. Acha huo moyo wa ibada Jehova ukakae ndani ya kila mwana CRC Jehova. Rejesha moyo wa ibada, rejesha moyo wa ibada, rejesha moyo wa ibada kwa wale waliokata tamaa Jehova, kwa wale wanaopitia changamoto mbalimbali ambazo zimewafanya wakakata tamaa, ambazo zimewafanya wakaona madhabahu yako yamkini haiwezi tena kujibu, ambao walidauti nguvu zako e Bwana. Baba, rejesha mioyo ya ibada, wawe tayari kukuabudu kwa namna yote, katika hali yoyote e Bwana, wakijua wewe ndio chanzo cha maisha yao, katika jina la Yesu Kristo. Baba, rejesha mioyo ya ibada ndani yetu, rejesha mioyo ya ibada ndani ya wana CRC Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ninakutukuza kwa maana wewe unastahili, hakuna Mungu aliye kama wewe Jehova, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Nenda sasa ukavunje na kusambaratisha. Tumerejesha mioyo ya ibada, lakini kuna roho ambazo zinasimama kinyume kusababisha nyuma ya hizo, kuna roho zinazosimama nyuma ya hayo matukio yote yanayoendelea. Hebu vunja na kusambaratisha kila roho inayojaribu kupindisha baraka na umati wa watu wasihudhurie katika ibada za Jumapili na katikati ya wiki. Hebu nenda mbele za Bwana, pambana na hizo roho. Ziko roho ambazo zinazuia, zinasababisha sababu mbalimbali. Vunja hizo roho kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Inasimama kinyume na kila kiambaza na kila roho na kila kizuizi kinachojaribu kupindisha baraka za Mungu katika maisha ya wana CRC kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Inavunja na kuharibu zile roho zinazosababisha watu wasihudhurie ibada, wasihudhurie ibada za Jumapili, wasihudhurie ibada za katikati ya wiki, katika jina la Yesu Kristo. Wewe roho utokaye kuzimu, inakuamuru sasa, achia hiyo mioyo, achia hizo akili, achia hizo fahamu kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Kila pando ambalo umepanda katika hiyo mioyo, inakuamuru achia hiyo mioyo kwa jina la Yesu Kristo. Waache watu wa Mungu huru waweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli na kuhudhuria ibada kama inavyowapasa katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu jina lako ni zaidi ya kila kitu. Likisimama hakuna roho inayoweza kusimama. Kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Nenda sasa mbele za Bwana. Ombi la mwisho tunapoombea kanisa letu. Nenda mbele za Bwana. Ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 17 na mstari wa 6, anasema nitakufanya uwe uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa Na wafalme watatoka kwako. Mwanzo 17:6, nitakufanya uwe uzao mwingi sana, nami nitakufanya uwe mataifa na wafalme watatoka kwako. Nenda mbele za Bwana sasa, mwambie Bwana, ijalie neema madhabahu ya CRC iweze kuzalisha viongozi na wakuu na wafalme kupitia madhabahu hii. Wakuu na wafalme na viongozi watoe katika madhabahu hii. Mungu akatoe wakuu, Mungu akatoe wafalme. Yamkini leo ni watu wa kawaida, yamkini leo wanaonekana wa kawaida, yamkini leo hawaeleweki, lakini kupitia madhabahu hii mwambie Bwana, tunaomba ukazalishe wafalme, ukazalishe watu wakuu, maana wewe ni Mungu ambaye ulisema utafanya kuwa na uzao mwingi sana ambao utawafanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwake. Mwambie Bwana, wakatoke wafalme CRC, wakatoke watu wenye nguvu CRC, wakatoke wakuu CRC, katika jina la Yesu Kristo. Inasogea mbele za kiti chako cha enzi, Mungu mwenye nguvu na mfalme wa wafalme, wewe uliyesema ya kwamba tukuombe na utatupa mataifa kuwa milki yetu na miisho ya dunia. Oh, ramande reboze ketayanda, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo inakuja mbele zako Bwana, sawa sawa neno katika Mwanzo 17:6. Baba, acha CRC ikawe na uzao mwingi Jehova, acha CRC ikawe na uzao mwingi duniani, acha CRC ikawe na wafalme ambao watatoka katika madhabahu hii, acha CRC ikawe na watu wenye status mbalimbali duniani ambazo Bwana watafanya kuwa solution katika maeneo mbalimbali duniani. Baba, inua wakuu kutoka CRC ambao wanaweza kusimamia mambo makubwa katika nafasi mbalimbali za nchi, hata kitaifa na kimataifa, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Baba, ukawatu wakatoke wakuu katika jina la Yesu. Inua wakuu Bwana katikati ya madhabahu ya CRC. Inua wafalme Jehova katikati ya madhabahu ya CRC, wale watakaofanya maamuzi magumu, maamuzi ambayo ni kwa ajili ya faida ya wengi, katika jina la Yesu Kristo. Baba, watu wao wakazaliwe, Baba, watu wao wakatoke katika madhabahu hii. Ninajua ya kwamba inawezekana, maana ni wewe ambaye ni mwaminifu unayejibu maombi, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Maana Bwana umetuita katika ufalme wako ili tuweze kufanyika suluhisho. Wakati mwingine Bwana inahitajika watu wakuu na wenye mamlaka ili kufanya maamuzi sahihi katika nafasi mbalimbali, maana watu wa kawaida wameshindwa, watu wasio na wewe Jehova wameshindwa kusimama katika nafasi kufanya maamuzi sahihi. Baba, ninakusihi e Bwana, inua watu kutoka katika madhabahu hii watakaoshika nafasi mbalimbali katika mashirika mbalimbali, katika biashara mbalimbali, katika Mungu au baba yangu serikali, mahakama na hata kule katika bunge e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, nafasi mbalimbali katika Umoja wa Mataifa, katika jina la Yesu, ambapo Bwana watashika nafasi za wakuu na kifalme Jehova, ili kuleta Bwana ufalme wako kuenea katika hayo maeneo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, inua wakuu e Mfalme, inua wakuu Bwana kutoka katika madhabahu ya CRC. Acha wana wa CRC Jehova wakawe makuu katika maeneo mbalimbali. Inakurudishia sifa e Bwana. Mshukuru Bwana maana amefanya, maana yeye ni mwaminifu, maana hashindwi na lolote. Pokea heshima na utukufu na sifa, kwa maana unastahili peke yako Jehova, unastahili peke yako Elishadai. Heshima na adhama vina wewe peke yako, katika jina la Yesu Kristo.